Mzee, waweza ya hano? Sawa.
Hii ndio work sasa.
Okay. Na unataka iwe ndefu?
Lazima imee.
Tunaenda
Tano tena. Tano tena. Wende basi na musamba.
So wewe umeweka tu pesa kwa maji.
Basi na musamba mwanda kabe ya
Si ndio hiyo? Sasa umeweka kwa nini?
Amani kalongi ni kibanda cha ndongi ni mwana. Stop.
Nilijaribu kumpiga.
Tano tena.
Hajakubali kushinde.
Bwana Sande kutoka.
Ndakolo ni
Umanda isimbilo sana. Nenga wala ngangu cheke mbira.
Basi.
Basi, nimedako daktari.
Tano tena. Na tulisema hapa Vihiga hatutaki watu kusema huu ni kabila.
Hapana, hakuna shida. Hakuna shida yoyote. Anafanya kazi mazuri, anafanya kazi nzuri na wananchi.
Yes.
Si ndivyo?
Yes. Asante.
Haya, shukrani.
Mimi nataka kazi ifanywe na
Haya, shukrani.
Mheshimiwa, tuwauliza unga iko.
Inshallah. Tutakuja kufanya shopping hapa. Kama iko, kama uko inauziwa. Kama hakuna pia anajua sio kwa upande wetu. Hakuna shida. Kama iko nauziwa.
Wale watu wako na shida. Hiyo ni kweli wamama. Na vile tumetembea kila kibanda ambacho tuliingia, watu walikuwa wakiniambia kwanza lack of stock, ambaye lazima empowerment, tuangalie vile inaweza kusaidia wale wamama. Alafu tena ni hili jambo la kupata kibali. Yes, allotment letter, ili kila mmoja wao ajue ya kwamba mahali anapofanyia biashara ni pake, vile county government imetengeneza. Ambao tumeona hawana vibanda. Na unajua vibanda hatujamaliza kujenga. Sikizeni. Hatujamaliza kujenga vibanda. Tuko na vibanda ambayo tulianza na tuko na vingine ambayo tunataka kuendelea kujenga. So, mama kama yule, kuna wamama wa kule chini, kule tumeenda kwa mboga, karibu wote nimeona hawana vibanda. So, lazima tuendelee. Nimeshangazwa sana kusikia kuna wafanyakazi wa county government ambao tena wako na vibanda huko. Wafanyakazi wa county na kibanda huko, that person must make a decision. Either aendelee na kibanda ama aje.